Inayopinga neno la Mungu. Ndio maana na swali yale maneno ambayo Petro alikuwa anazungumza, kuna kitu pale alisema hivi, imetupasa sisi kumtii nani? Mungu, na sio nani? Mwanadamu. Yesu asifiwe. Somo langu ndio limetoka hapo. Imetupasa sisi tumtii nani? Mungu aliye hai na sio wanadamu. Oh, alichoma mioyo hiyo. Yeah. Sawe wenye mamlaka hapo. Yaani ndio mimi sasa kiongozi wa vijana nimekuita. Hivi wewe kwa nini utoage michango wewe? Eh? Wewe kwa nini utoage michango? Alafu unajibu kulingana na Roho anavyokuelekeza. Sasa mimi nabaki pana ukali wangu wote na mamlaka niliyotumia pale, nimenyong'onyea nyewe. Yaani namna nilivyokuingia kukukumbusha michango mbaya. Alafu Roho Mtakatifu kamuongoza yule mshirika wangu, anakwambia sasa kiongozi. Sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabaki nanyong'onyea. Si, kwani nimezungumza nini? Ndicho kilichotokea kwa hawa wakuu Mafarisayo mbele ya kina Petro. Wakati wao wakijua swali lao litamnyong'onyesha Petro, likawarudia wao. Yesu asifiwe sana. Sasa nazungumza sasa na viongozi mliopewa mamlaka kwenye idara hizo, tafadhali kaeni vizuri. Bwana asifiwe. Tumia vizuri hayo mamlaka. Haleluya. Utaenda kumchokoza mtu limejaa roho, litakuambia neno moja tu la taratibu, utabaki umeloana. Bwana asifiwe. Haleluya. Viongozi mpo? Tupo eh? Msikilizeni Roho Mtakatifu tunapoongoza. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Usikurupuke, usikurupuke, kwa sababu hao watu pia wana sauti hizo. Kila unachokisema wanapima na neno la Mungu. Alichokisema kiko sawa. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa unapozungumza uwe ni mnyenyekevu sana. Uwe mnyenyekevu sana kabla hujazungumza kwamba nazungumza sasa, hichi ninachokizungumza Roho Mtakatifu amenipa kibali cha kuzungumza, na nikikizungumza je, kitazaa matunda? Roho Mtakatifu ni mwaminifu, atakwambia cha kusema. Yesu asifiwe. Na ukizungumza matokeo ni makubwa sana. Sasa Petro ameambiwa kwa namna inayopingana na Mungu. Petro anapata ujasiri kutoka kwa Roho Mtakatifu moja kwa moja. Anasema hapana, hapana, imetupasa kumtii Mungu aliye hai na sio mwanadamu. Yaani haiwezekani nikusikilize wewe kuliko Mungu aliye hai. Hapa, yani hapo haiwezekani. Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndio Roho Mtakatifu. Sasa wanapozungumza itiini mamlaka mliopewa inayoenda sawasawa na neno la Mungu, inayoenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nikasema viongozi tuliochaguliwa, tafadhali tukiongoza sawasawa na mapenzi ya Mungu, tutapata kibali kwa hao watu tunaowaongoza na tutafanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Na hii inaweza kawa ni sababu pia ya mambo kuwa magumu. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msikilize sana Roho Mtakatifu ili tufanye vizuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nashukuru kwa kuendelea. Kilichotokea sasa. Kilichotokea sasa, licha ya Petro kukataa, hakuna kilichofanywa kwao, na Mungu akawapa ulinzi kina Petro, wakaachiliwa huru, wakaenda zao. Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndio Roho Mtakatifu. Ndio maana tuambia huwa hawezi kutupeleka kwenye upotevu wala kwenye kuangamia. Roho Mtakatifu akikupa jambo la kusema halitakuangamiza. Na Roho Mtakatifu anapokuongoza sio kwamba anakuongoza sehemu mbaya, sio sehemu hatarishi, anaokoa maisha yako. Ndio maana tunapaswa kumsikiliza yeye sana, kwa sababu yeye anatupeleka mahala sahihi. Lakini tukigeuka na kusikiliza sauti zingine zitatupeleka upotevuni, tutapotea.
Tutaangamia. Yesu asifiwe. Kulikuwa na kiongozi mmoja. Sasa sielewi. Sasa tutaangalia matokeo, kwa sababu matokeo ya Roho Mtakatifu, yaani ukiona Roho Mtakatifu amekuelekeza kufanya kitu, matokeo yake lazima yawe makubwa na yawe salama na yawe mazuri. Sasa yule kiongozi mwingine alipoona utaratibu wa kanisa linavyoendelea akaona hapana, mimi siwezi kukaa hapa. Akajiondoa. Sasa hivi ana huduma kubwa sana. Sawa. Akajiondoa. Lakini katika kujiondoa hapo panahitaji uwe na ufahamu wa kimungu sana. Panahitaji uwe kweli Roho Mtakatifu amekuelekeza kwamba hapa sio sahihi, kwa sababu kuna mawili. Kama utafanya maamuzi hayo ya kuondoka na wakati palikuwa mahala sahihi ukatumia hisia zako, maanake kuna sauti nyingi nimesema, kuna sauti zingine za hisia tu na kiburi ambacho unacho, ukitoka nje utaangamia, utaangamia. Yesu asifiwe. Lakini kama utakuwa kama kina Petro ambao walipinga kitu ambacho sio sahihi na wakawa sahihi, si tunaona kazi yao walioifanya, walihubiri injili kwa viwango, miujiza ilitendeka kupitia wao kwa sababu walitii sauti ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafundishana namna kuielewa Roho ya Mtakatifu, kuielewa sauti ya Roho ya Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na ukielewa sauti ya Roho Mtakatifu, mimi nakwambia utaishi kwa amani sana. Yaani utaishi kwa amani sana. Ndio hii inazungumza kwenye Yohana 14:26. Hiyo amani itakaa. Kila jambo litakalokuja mbele yako utasikia amani sana, kwa sababu linapokuja lile jambo, Roho anakutokea, anazungumza na wewe, unasikia unashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Pointi ya 4, Roho Mtakatifu hutufundisha kuheshimu mamlaka bila kufanya dhambi. Kuheshimu nini? Mamlaka bila kufanya dhambi. Ndio nikatoa ile tofauti ya kuheshimu na kutii. Anatufundisha namna ya kuheshimu mamlaka bila kufanya dhambi. Hapo ndo nazungumza na wale walimu, nazungumza na wale wafanyakazi, nazungumza wale na mameneja, nazungumza na wale wanatoka kwenye familia. Yaani mamlaka yako isiwe sababu ya wewe kukupeleka kwenye kuangamia, kwenye uongo. Bwana asifiwe sana. Nimesema mamlaka zina nguvu, sawa. Ukisoma Warumi 13 hapa mstari wa kwanza, 13 inasema hivi, mstari wa kwanza, kila mtu na atii mamlaka iliyokuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu kweli, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Sawa? Ili andiko ndo tunatoka hapo, sawa? Lakini hii mamlaka haijapewa hapa, wale tuitii kwamba itatuongoza kwenye dhambi. Sawa? Wanapotuambia tuitii mamlaka, sio mamlaka inayotuongoza kwenye dhambi, sio mamlaka inayotuongoza kwenye kumkosea Mungu. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mnajua kina Meshaki kina Abednego. Yesu asifiwe. Waliamriwa kuiabudu sanamu ya nani? Bwana asifiwe, wasomaji Biblia. Sanamu imewekwa pale, wanaamriwa waiabudu, waisujudie. Inafika wakati wa kwenda kuiabudu sanamu, lakini wao wanafanya nini? Wanasema hapana, sisi hatuwezi kuiabudu hii sanamu. Hatuwezi kuiabudu hii sanamu. Wakati wanakataa kuiabudu sanamu, wanatoka wapelelezi pale.
Wambea wa mamlaka wanampelekea kiongozi na wale watu wako Waebrania mbona hawainamii sanamu? Unaelewa nini? Sio kila mamlaka ambayo iko mbele yako inakupeleka mahala sahihi. Tunataka zile mamlaka ambazo zinazungumza, mamlaka zinazotupeleka mahala ambapo ni sahihi, hazitupeleki dhambini. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Wao walikataa. Kwa hiyo ili andiko linapozungumza tutii mamlaka, inazungumza mamlaka inayoenda sambamba na neno la Mungu. Bwana asifiwe. Jamani, haleluya. Nani ana swali? Nimezungumza peke yangu sana. Nani ana swali? Anasema hapana mwalimu, hapo kuna neno umeongea ngumu, sijalielewa, ili nikutoe ukiwa sawa sawa. Nani ana swali? Dakika 5. Nani ana swali? Hakuna swali. Tumeelewa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Karibu baba. Amen. Sawa. Yeah. Sawa. Mpe mic.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kuna mahali nilikuwa nafanya kazi. Sasa network ilikuwa inapatikana mbali kidogo.
Sawa.
Nimetoka zangu ninapoishi. Ni sehemu za polini polini. Kuna kinjia tu ili uende kwenye network.
Sawa.
Sasa natembea hivi. Nikiwa na peruzi simu yangu, naangalia namba ambayo nilikuwa nataka kuipiga asubuhi. Mapema kabisa. Nakwenda. Sasa nilikuwa siangalii chini, naangalia tu ile simu, katu njia sinaiona ndogo ndogo hivi. Mbele yangu kwa kuna nyoka.
Sawa.
Aina ya cobra. Ndogo ndogo hivi. Akawa ameshatoa kichwa chake hivi, anajiseti anigonge. Lakini wakati mimi naangalia simu, siangalii chini pale.
Sawa.
Na sina shaka yoyote. Lakini ghafla sauti ikaja, angalia chini. Yaani nilikuwa nimekaribia kama mita 1 hivi.
Sawa.
Nilipoangalia chini nikamwona yule nyoka.
Ndio.
Tukaangaliana, mimi nikaweka macho pembeni kwa kuogopa ile mate yake. Akaamua kuzamia kwenye majani akaondoka. Ile sauti ilikuwa ni sauti ya nini? Na mimi bado sina Roho Mtakatifu namna ile.
Bwana asifiwe. Ameuliza swali, amesikia sauti, angalia chini kuna nyoka, si ndio? Sasa ni sauti gani unauliza? Ile sauti iliyokuambia angalia chini, na yeye hana Roho Mtakatifu. Sasa hapa ndo anauliza huyo Roho Mtakatifu sasa anamwingia mtu wakati gani? Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na amemaliza swali lake kwamba mimi sina Roho Mtakatifu, lakini nimeambiwa chini kuna nyoka. Bwana asifiwe. Lakini wakati naanza somo langu mlinisikiza vizuri, naongea na watu wenye Roho Mtakatifu na wasio na Roho. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nazungumza na watu wote, yuko sahihi kuuliza hilo swali. Mimi sina Roho Mtakatifu lakini natembea, aliambiwa ni lili kabisa ilitokea. Ta nyoka huyu hapa. Sawa. Ile sauti iliyomwambia huyu ni nyoka ni ya nani? Wewe unadhani ni ya nani? Darasa, karibu. Amen. Amesema vizuri, amemaliza mwishoni, hana Roho Mtakatifu. Aha, tuliweke sawa sasa hapo. Vizuri. Huyo mtu ameokoka hajaokoka baba? Ah, ni mwenyewe. Ah, ameokoka. Ameokoka. Amen. Yeah. Yeah.
Anapookoka Baba, Mwana.
Ameuliza swali zuri, je, ni Roho Mtakatifu ni nani? Mimi najibu kwamba ni Roho Mtakatifu.
Amen. Tumpige makofi mengi. Na ishara ya kuwa huyu ni Roho Mtakatifu aliyosema sauti hii. Nimesema hivi, Roho Mtakatifu hatupeleki kwenye matatizo, hatuongozi kwenye majanga, hatuongozi kwenye kuangamia, hatuongozi kwenda, amesema atatuongoza kwenye kweli yote. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sauti inayokuambia kitu sahihi, hiyo ni sauti ya Roho Mtakatifu. Yaani ukiona tu sauti inakuambia jambo jema, sio la maangamizi, hiyo ni sauti ya Roho Mtakatifu. Yaani umekutana na vitu viwili, sauti moja inakuambia kitu kizuri, sauti nyingine inakuambia kitu kibaya. Achana na hicho kitu kibaya. Yaani achana nacho kabisa. Tena achana nacho kabisa. Bwana asifiwe sana. Ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Jamani, kuna mwingine ana swali? Karibu. La mwisho. Karibu mama.
Nilitamani niongeze vizuri kwenye swala la Mpangala.
Amen.
Hivi vitu vinatutokea hata kabla hatujaokoka. Tulikuwa tunakutana na hiki kitu.
Yes.
Yaani tumeponywa mara nyingi sana.
Amen.
Lakini hatumjui Mungu. Tumekutana tu na, yaani sijui ilikuwaje, niliwahi kutumbukia kwenye maji nikapona, wengine wakafa, hivyo imetukuta. Lakini tukirudi katika hali ya uhalisia tu sisi binadamu, kuna aina fulani huwa ina sensi. Yaani miili yetu kama kuna jambo liko mbele ambalo ni baya, mwili huwa unapewa taarifa. Yaani ndicho kitu ambacho Mungu ameweka ulinzi fulani kwenye kila mtu duniani aliyezaliwa. Kuna sensi fulani anakuambia kabisa huko unakoenda hakukosa. Utasikia mwili unafanya nini? Unasisimka. Kusisimka hakusisimka kwa sababu tumejazwa Roho. Inasisimka kwa sababu sisi ni watu. Mungu ameweka hiyo alamu kwa kila mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna hiyo alamu hata kwa watoto. Ndio maana unaweza ukashangaa mtoto usiku analia, analia kweli kweli, wewe huoni chochote. Analia sana sana. Alafu baadaye kupata tu neno unagundua kwamba kulikuwa na changamoto mahali fulani. Yeye amesha sense. Sasa hiyo ipo kwa mwanadamu yoyote, ni ulinzi ambao Mungu ameweka kwa wanadamu. Sasa tunapokuja kwenye swala la maswala ya kiroho, kunakuwa kuna kitu kimeongezeka. Yaani kuna nafasi ambayo ya upendeleo tunayopewa, protector kubwa zaidi ya usalama wa kwetu ya kupita kwenye yale maandiko. Sasa tunaishia huko kwamba mtu yoyote akiokoka ameingizwa kwenye huu ufalme, basi anapokea favor za kutoka kwa nani? Kwa Mungu wake.
Yes.
Hata kama umeokoka leo kama mwizi msalabani, unaweza ukapokea neema ya kwenda mbinguni. Yule hakuwahi kuhubiriwa habari ya Roho Mtakatifu, lakini alipokea tu neema. Kwa sababu gani? Aliamini kwamba huyu sio mtu wa kawaida, ni nini? Akapokea hiyo neema. Sisi kwetu tunapookoka tu, Yesu ni Bwana na Mwokozi, kunakuwa na ulinzi ambao tunaupokea ambao hauonekani katika macho ya kawaida. Tunapokea malaika wa